Saeli, meneja mawasiliano wa kampuni ya simu za mkononi ya Tigo. Leo tuko hapa pamoja na wabia wetu ambao ni TanTrade au kwa Kiswahili Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara hapa Tanzania. Na mnajua kabisa huu msimu unakuwa una nini tunapokuwa tumekutana na TanTrade. Tigo Tanzania kwa mara ya nne sasa tumekuwa wadhamini wakuu wa eneo la mawasiliano kwa TanTrade au kwa mamlaka ya usimamizi wa biashara, maendeleo ya biashara Tanzania au TanTrade. Na tumefanya hivi kwa malengo makuu mawili. La kwanza, Tigo tunajua kwamba inafanya kazi hapa Tanzania na tumekuwepo hapa sasa kwa zaidi ya miaka 20. Lakini tunafanya kazi na jamii. Kwa hiyo tunapofanya kazi na jamii tunakuwa na wajibu wa moja kwa moja kuweza kuendeleza au kuwekeza kwenye jamii. Na udhamini huu ni moja ya dhamira hiyo ya Tigo ya kuweza kuwekeza kwenye jamii, na hasa sasa tunapokuwa kwenye msimu huu wa Sabasaba katika maendeleo ya biashara na ukuzaji wa uchumi hapa Tanzania. Tunajua kabisa kwamba kipindi hiki kinapoanza tarehe 28 nafikiri mpaka katikati, mpaka tarehe 8 mwezi huu wa 7 kunakuwa kuna msimu wa maonyesho ya biashara ambao ni msimu ambao unajulikana Tanzania nzima, ni maonyesho ya kimataifa haya. Kwa hiyo unapokuja msimu huu sisi tuna wajibu kabisa wa moja kwa moja wa kuweza kuchangia au kuweza kuchangia serikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba dhamira yake hiyo ya kuonyesha ya maonyesho ya biashara imekuwa ikifikiwa. Na kama tunavyojua kwamba serikali ya awamu ya 5 ni maendeleo ya viwanda na kuhakikisha kwamba Tanzania imekuwa na uchumi ambao unategemea zaidi kwenye viwanda. Hiyo ni dhamira ya kwanza ya Tigo. Dhamira ya pili ni kama ambavyo mnajua, kama ambavyo nimesema, ni kuhakikisha kwamba tunasaidia serikali katika kuhakikisha vision yake ya kuwa na uchumi wa viwanda imekuwa imefanikiwa. Tunajua kwamba like hii ni forum mojawapo au Sabasaba ni forum mojawapo ya kuhakikisha kwamba tunawafikia wafanyabiashara wanakuwa wanaonyesha, wafanyabiashara na wenye viwanda wanakuwa wanaonyesha bidhaa zao na ubunifu wao kwa ajili ya kuwafikia Watanzania ambao ndio walaji wakubwa. Na tunafahamu kwamba maonyesho haya yanaleta watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Hivyo basi Watanzania wanakuwa na fursa ya kuweza kuangalia katika sehemu nyingine za dunia kwa tunapoangazia kwenye anga ya viwanda na kwenye anga ya viwanda na biashara ni vitu gani hivyo ambavyo wanakuwa wamevileta, tuweze kuona ubunifu unaotoka nje na vitu vingine, na sisi wenyewe tukiwa tunaonyesha ubunifu wetu wa hapa ndani. Kwa hiyo tunashukuru sana wenzetu TanTrade kwa ajili ya kutupa fursa hii sisi kuendelea kuweza kuwa wadhamini wa kitengo wa eneo la mawasiliano. Tunajua kwamba udhamini huu basi unakuwa unaenda kufanya kile kitu ambacho tumedhamiria au serikali imedhamiria, ile nia ya serikali itaweza kusaidia kuweza kuwa realized. Kitu cha pili tunajua kwa sasa kwamba like Tigo itakuweko kwenye pale Sabasaba kama kampuni tutakuwa tunafanya maonyesho. Sisi ni moja kati ya makampuni ambayo yatakuwa wanaonyesha bidhaa, ubunifu wetu, huduma zetu pale Sabasaba. Kwa hiyo tunachukua fursa hii vile vile kuweza kuwakaribisha wateja wetu popote pale walipo Tanzania nzima, Dar es Salaam na watu wengine ambao wako nje ya Dar es Salaam waweze kufika pale, waweze kujionea kwamba ni bidhaa gani ambazo tutakuwa nazo, ni huduma gani ambazo tutakuwa nazo mpya, ili tuweze kuendelea kuwafurahisha wateja wetu na kuwapatia kile ambacho wanakuwa wanahitaji. Kwa tunajua kabisa kwamba saa hizi tunafanya usajili wa line kwa alama za vidole. Kwa hiyo wananchi ambao wana vitambulisho vyao vya NIDA wafike kule Sabasaba tuweze kuwafanyia usajili. Mbali na hapo tutakuwa vile vile na ofa kwa wale wateja wetu wapya wa Tigo Pesa. Kwa kama ulikuwa ni mteja wa Tigo lakini ulikuwa hutumii Tigo Pesa, au unapokuwa mteja mpya wa Tigo Pesa, basi kuna ofa kwa ajili yako. Tunajua kwamba huu ni msimu wa viwanda, biashara, makampuni yawe madogo, makubwa na ya saizi ya kati. Kwa hiyo vile vile kuna ofa kwa ajili ya watu wenye makampuni makubwa, madogo na saizi ya kati. Kwa hiyo Sabasaba hii tumegusa kila eneo na tumejiandaa kwa kila eneo kuweza kuwafurahisha wateja wetu, mteja mmoja mmoja, lakini wateja wa makampuni, wateja wa makampuni makubwa, madogo na ya saizi ya kati. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye banda letu pale Sabasaba, viwanja vya Sabasaba, muweze kuja, muweze kufurahia ofa zetu mbalimbali na uweze kusajili laini yako kupitia alama za vidole.
Naitwa Teresa Chilambo, ni mkuu wa mawasiliano kutoka Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania. Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi Management pamoja na wafanyakazi wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, ambao ndio waratibu wakuu, wao ndio tunaosimamia katika kuandaa maonyesho ya 43 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam. Tunapenda kuchukua fursa hii kuwashukuru kwanza Tigo kwa mara nyingine kwa msimu huu wa mwaka 2019 kuweza kutufadhili katika eneo la mawasiliano katika maandalizi mazima ya maonyesho haya. Kama tunavyojua, bila mawasiliano biashara haiwezi kwenda. Hivyo tunaishukuru kampuni ya Tigo ambapo wameweza kufanya katika msimu huu kuwarahisishia wafanyabiashara watakao kuja katika maonyesho haya ambao ni washiriki, lakini hata watakao kuja kutembelea kwa kuwapa ofa mbalimbali ambazo zitawarahisishia katika kusaidia kuweza kufanya biashara zao very smoothly. Maana biashara bila mawasiliano haiwezekani. Kwa hiyo wameweza kuwasaidia katika kuwasaidia kuweza kupanua mitandao yao. Tunakuwa na maonyesho haya kwenye lengo la kupanua mitandao ya kibiashara. Kwa hiyo mtu anapopanua mtandao wa kibiashara ina maana kwamba hata eneo la mawasiliano linapanuka pia. Kwa hiyo tunawashukuru mtandao wa Tigo kwa kuweza kutufadhili katika eneo hili na kurahisisha eneo la mawasiliano. Kama Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania tumejipanga vizuri, na kwa mwaka huu tuna nchi zaidi ya 35. Yaani ninapozungumzia nchi zaidi ya 35 tuihesabu Tanzania, tuna mataifa mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi ambayo yameshiriki. Tuna makampuni zaidi ya 3500 ambazo nayo watakopo pale wana exhibit katika sekta mbalimbali, maeneo ya chakula, maeneo ya viwanda. Lakini tunapozungumzia hapo ina maana kuna kipengele pia cha mawasiliano, kwa sababu tunaposema mawasiliano, makampuni ya simu nayo ni viwanda, kwa sababu ni driving force ambayo inasaidia katika kurahisisha biashara.